Wa Yanga.
Niambie ndugu yangu Saadede.
Bwana, dakika 90 za ligi kuu soka Tanzania bara kati ya mnyama Simba Sports dhidi ya Mashujaa zimemalizika na mnyama kuondoka na alama 3 na mabao 2-1. Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza baada ya mchezo huu?
Kiukweli hii ni huzuni. Yaani tukiacha unafiki hii ni huzuni. Mechi hapa imemalizika kwa 2-1, mashabiki wa Simba wote kila unayekutana naye anakwambia leo kama sio refa ingekuwa shida. Kuanzia mpira unaanza ndugu yangu Saadede.
Refa amefanyaje?
Kefa Kayombo sijui Kayombo, hii ni aibu. Yaani wewe ni mwandishi wa habari lakini ningekupa filimbi hauwezi ukachezesha upumbavu ule. Nadhani bodi ya ligi wameona, na sio tu wameona, hii wamekuwa wakiona lakini wanapuuzia. Binafsi ni kitu ambacho kinazidi kuididimaza ligi yetu. Huyu Kefa Kayombo sio tunamuongelea kwenye mechi ya leo. Uwanja huu mechi ya Simba na JKT Tanzania, kawazawadia Simba penati, Simba wameondoka na alama 3. Mechi tatu mfululizo mimi ndo nimemwona ndo muamuzi pekee tokea ligi hii ya NBC imeanza mwaka sijui mwaka 80 amechezesha michezo mitatu ya Simba mfululizo. Hamfuatilii, hamwezi mkawa mnalitambua hilo, lakini haya maandalizi ambayo Kefa Kayombo amewaandalia Simba anahitaji kupongezwa. Na leo sasa kamati ya waamuzi hiyo, Isaya Dede, mpira wa Tanzania ndo umeanza kuujua leo.
Kamati ya waamuzi ndo wanapanga.
Na hii tu ya leo imethibitisha kwamba yeye ndo admini wa lile grupu la marefari wa Simba ambao wameandaliwa kuipa Simba ubingwa. Ule mkataba ambao ulisainiwa kule Dubai, Kefa Kayombo alikabidhiwa majukumu ya kuwa admini wa kwenye group.
Mnyama ako staili alama 3 leo.
Hajastahili, sio tu alama 3. Mechi ingeisha 1-1 hakustahili, kwa sababu penalty ya kwanza was not a penalty. Mpira umemgonga kifuani, amefunika. Na sio tu hivyo, maamuzi mengi ya free kick ambazo alikuwa anaelekeza lango Mashujaa, alikuwa anasema kwamba ni faul, lakini kiukweli faulu alizozipata Simba kwenye box la Mashujaa nje kama ni moja au ni mbili kwenye mchezo wa leo, lakini zingine zote ni uongo. Na kilichonihuzunisha kabisa, bidada huyu aliyokuwa kwenye kibendera ameshiriki dhambi nyingi sana za Kefa Kayombo. Kuna ile ya kadi nyekundu, angempa kadi nyekundu Yusuf Dunia, mimi ningekubali, kwa sababu Yusuf Dunia ndo mtu wa kwanza kurejesha mpira ndani ya uwanja. Sasa kipa mpira amepasiwa na mchezaji wa ndani ya uwanja, ulitaka kipa afanye nini? Kipa kaona ndo direction ya kupiga, ama mguu wake umepinda, mpira umerudi uwanjani na sio kwenda nje, amekosea. Na hii imeonyesha
Ustahili kadi nyekundu golikipa, kwa maana kwa mujibu wako ambavyo unasema.
hakustahili ile kadi nyekundu. Kama ilikuwa inatoka, ilikuwa inaenda kwa Yusufu Dunia na sio goalkeeper. Kefa Kayombo tunamjua, amesafiri sana na mashabiki wa Simba kwenda kwenye mechi za mkoani. Mechi ya Namungo alisafiri na tawi la wekundu wa Msimbazi. Mechi ile ambayo amechezesha hapa ya Ken Gold alikuwa ametokea Msimbazi. Huyu Kefa Kayombo ndo mission ya Simba kuja kuchukua ubingwa na ndo ameandaliwa kufanya huu ubaya ubwela. Yaani waamuzi hadi
Mashabiki wa Simba wanasema ubaya ubwela leo umefanya kazi kwa sababu hao waliahidiwa bwana mzigo ule milioni 100.
kila mtu anajua Isaya Dede mpira ndugu yangu. Uliofanyika leo ni upuuzi, upumbavu na ushenzi. Kefa Kayombo kama angekuwa ni baba yangu mzazi leo, angeoga matusi. Kefa Kayombo kama angekuwa ni baba yangu mzazi. Kefa Kayombo kama angekuwa ni baba yangu mzazi, na asikatize mitaa ya Sinza.
Usingeangalia hata kama ni mzazi wako. Kwa nini?
Nakwambiaje, majeshi tunaomwandalia asikatize mitaa ya Sinza.
Amekukwaza sana.
Ni mshenzi. Yaani wewe hata kama unapendelea, angalia basi namna ya kupendelea. Mimi nadhani hii mechi ya leo
Lakini wewe una muungano, nini ambacho kinakuhuzunisha leo?
Muungano tayari ni kombe letu. Ngao ya jamii tayari ni kombe letu. Toyota Cup tayari ni kombe letu. Kwa mahesabu sasa hizi hata Yanga yaliyobaki nisipochukua sijidai timu yangu kichochote, kwa sababu tayari nina makombe matatu katika makombe matano. Lakini hii ubaya ubwela malipo yake ni fainali ya shirikisho.
Kwa uchache, Leonel Ateba Mbida, hebu mzungumzie kidogo.
Kwanza pengine kama Simba wasingepata hizo alama tatu za kupendelewa, nadhani wa kwanza kulaumiwa ni huyo striker bouncer. Yaani mipira ya movement badala ya kupiga kwenye goli kumpigia goalkeeper asave au afunge, anaipiga off target. Mipira ya penalty mpaka watu wapewe penalty za bure ndo achukue. Na nilikwambia jana wakati umenipigia simu nikakwambia ligi inarudi, waamuzi wataanza kuzungumzwa, penalty utaziona zimeanza kurejea. Hii pengine leo ni penalty yao ya 19. Na sijamaliza, usinistopishe. Kefa Kayombo msimu huu kwenye mechi za Simba mpaka sasa hizi alizochezesha tayari amechezesha mechi 11. Tafuta msimu wowote kwenye ligi kuu ya NBC mwamuzi ambaye amechezesha michezo 11 kwenye timu moja.
Lakini mimi unisaidie, mimi naungana nakubaliana na wewe tu, tujadili. Kuna waamuzi wawili ambao wanazungumzwa zaidi wakichezesha, kwa maana Yanga Nasoro Mwichui akichezesha kwenu anapata malalamiko mengi, na huyu Kefa Kayombo,
Kefa Kayombo amezidi, yani sio vinne wanavyovicheza hawapati clean sheet hata moja. Hii save wakimaliza viporo vyao nitafute. Mechi hizi nne za viporo tumewaandalia dozi, hawapati clean sheet hata moja.
lakini wataondoka na alama 3.
Sasa hizi wanaenda tena kwa kakaao, wametoka kuchezeshwa na muamuzi familia, wanaenda kule kwa wanajeshi JKT. Sio Jemedari Saidi. Wewe unategemea nini? Mimi nadhani mechi inayokuja, ukitoka inayokuja ni familia.
Mechi inayokuja ni Family.
Hii ya leo ndio ilikuwa tough na ndio walikuwa wanaangusha alama. Inayokuja ni familia, ngoja tuone hiyo ya KMC walioipeleka kule mbali na inayofuatia hapa katikati. Lakini hii ya leo kila mtu ameona, umeona.
Hicho kilichotokea.
Kipindi cha pili kana kwamba hamkuwa kuna namna moja au nyingine, maamuzi ya refa leo yaliwasili kwa namna moja au nyingine kupoteza mchezo. Maana kipindi cha pili tunaona wachezaji mlikuwa kwenye pressure kubwa sana, hususan kwa maamuzi ambayo alikuwa anatoa mwamuzi.
Hamna, sio kusema kila siku mtu anaweza akawa sawa. Hayo ni mapungufu kila binadamu lazima awe nayo. Kwa hiyo amefanya mistake pia, na sisi huwa kuna sometime nyingine tunafanya mistake kwenda kumkoromea, lakini yote ni hali ya mchezo, kwa sababu muda wote mtu anakuwa amechemka, si unajua? Lazima itokee kitu kama hiyo.
Pengine leo bonus mnapata hata kama mmepoteza.
Hatujajua, japo ndio tulikuwa tumeahidiwa na tunasubiria viongozi waje ili tuzungumze nao tujue nini kitakachotokea, kwa sababu hata wenyewe wameona mchezo ulivyokuwa. Yeah.
Pengine mapambano yenu yameonekana leo ikiwa ni zaidi ya vile watu ambavyo wamezoea. Ni kiasi cha pesa ambacho mnaidiwa ndio kimeongeza juhudi hizi?
Hapana, tunacheza mechi zote tukiwa hivi. Ya, tangu mwanzo wa msimu hata nyinyi mkiwa mnashuhudia tunacheza hivi. Huwa ni ikitokea itilafu tu kidogo huwaga ni upepo tu wa timu kucheza vibaya, kucheza vizuri, hiyo huwa inatokea. Lakini tangu msimu umeanza tunacheza hivi hivi.
Mlinda mlango wenu alipopewa kadi nyekundu, tension ilikuwaje kwa wachezaji?
Hapana, hakuwezi kuwa na tension kwa sababu ni swala ambalo lishatokea. Huwezi ukalazimisha. Ishatokea na sababu zilikuwa zimeisha, kwa hiyo ilitubidi tucheze jinsi inavyotakiwa.
Ni kitu gani labda kinawajia kwenye akili ikitokea refa anafanya maamuzi ambayo kama timu labda hamjaridhishwa nayo?
Kwa sababu kila mtu anakuwa amechemka na kila mtu anaweza akawa ana hamaki kutokana na jinsi yeye alivyo. Huwezi kumpangia mtu. Kwa hiyo kile kilichotokea tulikikubali na tukaendelea na mchezo, na mchezo umeisha, tumepoteza. Swala la kubwa ni tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, hilo.
Mchezaji gani leo wa Simba ambao mlikuwa mmeingia mnamtilia maanani kwa asilimia moja au nyingine kwenye mchezo wa leo?
Wachezaji wote wa Simba ni wazuri, kwa sababu unaweza ukasema kwamba labda umkabe Mutale alafu mwingine anakuwa bora. Unajua huwezi jua mtu kaamkaje. Kikubwa tulichokuja ni kwamba kuja kupambana tuweze kupata pointi 3 au 1.
Okay,
Kwamba nyie na Simba ni sawa, sema leo wamebahatisha kuwafunga nyinyi.
Huwezi ukasema ni sawa kwa kutokana na level wenyewe wanacheza kafu, lakini kwa renki ya ligi kuu kwamba tupo sawa. Tupo sawa kwa sababu wanacheza ligi kuu na sisi tupo ligi kuu. Na tunacheza msimu wote pamoja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tupo sawa, ni matokeo yapo upande wao. Hata mkiangalia hata mechi ya kwanza tumecheza hivi Kigoma, tukafungwa dakika za jioni. Yaani hiyo inatokea. Sasa.
shukrani sana.